Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 28 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote za michezo na burudani ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako ambao umeweza kutupa. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Wamachinga Sport, gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiripotiwa pamoja na gazeti la Habari Leo, pasipo kusahau gazeti la Tanzania Leo na gazeti la Sport Extra siku hii ya leo. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwana Sport, kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiongozwa na waziri wa ukandaji Kibu Dennis katika kuelekea mchezo wa robo finali dhidi ya Wydad Athletic Club, mchezo ambao utachezwa kunako uwanja wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco. Na mwenyeji wa mchezo Wydad Athletic Club anamkaribisha Simba Sport Club kutokea nchini Tanzania, na ikumbukwe kwamba Simba ana mtaji wa goli 1-0 ambalo aliweza kulifunga kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo hii anaenda kutetea au kulinda kile kitu ambacho ameweza kukipata kunako uwanja nyumbani. Na habari hii inasema tunajiripua, Robertino ashusha mziki wa kikatili kunako mchezo huu leo wa kikosi cha kwanza ambacho kinaanza dhidi ya Wydad Athletic Club kuweza kutafuta alama tatu na kuweza kuhakikisha Simba inashinda katika mchezo huu leo. Wydad kukutana na surprise kwao ni katika kuelekea mchezo wa robo finali ambako kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuahidi mashabiki, wanachama na wapenda soka barani Afrika na Tanzania kwamba atatoa surprise kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huu muhimu dhidi ya Wydad Athletic Club, na mchezo mgumu kuelekea kuweza kuamua nani ambaye ataweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali. Ni Simba dhidi ya bingwa mtetezi Wydad Athletic Club wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nabi aanza na mamnyeto kunako kikosi cha Young Africans ni katika kuelekea mchezo wa robo fainali wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako April 30 ya mwaka 2023 kikosi cha Young Africans kitamkaribisha Rivers United katika mchezo wa marudiano pale kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ikumbukwe kwamba Young Africans ana mtaji wa goli mbili ambazo alizipata kunako uwanja wa ugenini pale nchini Nigeria. Stand United yatinga nusu fainali. Chelsea wamtaka Pochi Fasta. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi, na tulikiliweka kando gazeti la Mwana Sport. Sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Mayele, na habari hii inasema Mayele atabiriwa kuchukua ufungaji bora wa CAF na ligi kuu Tanzania bara. Diamond Platnumz afurahishwa na Harmonize kuweza kufanya vizuri. Mazoezi ya kwanza ya Simba Sport Club kunako nchi ya Casablanca. Kunako ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti La Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ikiwaonyesha wakiwa katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo wa leo dhidi ya Wydad Athletic Club, mchezo ambao utachezwa kunako uwanja wa Mohamed Watano pale nchini Morocco majira saa 4 kamili za usiku kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na habari hii inasema Simba ni zamu yetu, Robertinho awapania Wydad huku Mo akimbakisha Kakolanya unyamani. Ni katika kuelekea mchezo wa robo fainali ambako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitashuka pale nchini Morocco kunako dimba la Mohamed Watano kuweza kuhakikisha kwamba wanaandika rekodi na wanaweza kufanya makubwa kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu bingwa mtetezi Wydad Athletic Club. Yanga Sport Club kufunguka, Rivers United itawabeba. Kunako ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikiachana na gazeti la Nipashe sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kutoka katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiendelea kujifua kuelekea katika mchezo leo dhidi ya Wydad Athletic Club, na habari hii inasema Simba kamili kuivaa Wydad Athletic Club leo hii. Azam FC yaivuta kasi Simba. Azam FC yaivutia kasi Simba. Mayele aibuka na bao bora kafu. Kunako ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Queens yakiri ubingwa mgumu. Kunako ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haaland avunja rekodi nyingine England. Ni katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa, na kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakipasha misuli kuelekea katika mchezo leo dhidi ya Wydad Athletic Club. Kuna habari picha hapa ikimuonesha goalkeeper nambari 3 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ali Salim akiwa na beki machachari, beki mzuri na beki bora kabisa hapa nchini Tanzania, na mzungumzia Varane Nokinonga Baka. Na habari hii nasema ama zao Simba ni kufa au kupona leo hii kunako uwanja wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco kuweza kuwavaa Wydad Athletic Club. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bao la Mayele lawa bora kafu. Kunako ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndanda yajitoa ligi ya Championship. Guardiola mechi tatu zitaamua ubingwa. Inter Milan yatangulia fainali za Coppa Italia. Kunako ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti kutokea hapa nchini Tanzania. Nikukaribishe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote za michezo na burudani. Asante na kwaheri.